Wako
Hata ungesema nifungue nipate kazi ama, lakini wewe unasema tunataka uue ndugu yako uchukue shamba, my friend.
mtoa angalau nikuwe tajiri.
Kumtoa aame kwa shamba ama afanyiwe nini?
Yeah. Kaa ni kummaliza tu ama aende mbali ama aende vitu kaa hizo.
Ah, ndugu yangu wewe unataka kumaliza ndugu yako kwa sababu ya shamba.
Saa unajua sasa ninajua natafuta utajiri kiasi.
Mambo vipi, Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe. Mara ya kwanza umefika huku, subscribe, na si mara ya kwanza na hujai subscribe, subscribe. Mambo inakuaje bro? Uko poa?
Niko poa bro.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa. Yeah.
Huku Chwele kunasemaje?
Huku Chwele watu wametulia tulia tu. Hawana neno,
Hawana neno, hawana meno.
hawana meno.
Wako smart.
Yeah. Wako smart kabisa.
Ehe.
Yeah.
Na mimi niko poa, nashukuru Mungu.
Yeah. Ya, hata mimi pia bora uhai yangu.
Bora uhai.
Yeah.
Salama sana anti.
Yeah.
Ama si anti, ni ango pia.
Ni ango pia, andi na ango wanatembea pamoja.
Eh. Sasa ulisema kuna shida.
Yeah. Niko na shida kabisa.
Nielezee tu.
Ya, niko na shida ya boma kabisa tu ya ufukara ufukara umaskini hivi. Ya saa nilikuwa nataka nijiepushe na hiyo umaskini angalau nikakuweko tajiri kiasi.
Ukuwe tajiri kiasi.
Ya, nataka nianzie nyumbani huku kwa shamba. Juu kuna bro yangu ananisumbua. Sasa nilikuwa nataka kupiga hesabu venye naweza nikatajirika kupitia kwake.
Ah, my friend.
Asante sana.
Songa tu hivi.
Habari ya wewe?
Mzuri sana.
Songa hivi.
Ya.
Sasa nikumbushe majina yako kidogo.
Mi majina yangu ni Kelly Mrebi kutoka tu hapa Chwele hapa.
Mambo yako iko complicated sana.
Mambo yangu ya
Leo tumefika Chwele.
Chwele County ama Chwele what? What?
hii ni Chwele, Chwele ni constituency tu lakini hii ni Bungoma.
Oh.
Ya.
Umenisumbua sana kwa simu bwana. Unapika mpaka usiku unasema unataka kuona daktari, ndio huyu hapa mimi.
Ya daktari, nimekutafuta kwa muda long time sana nikikutafuta.
Ni muda.
Ni muda nikikusikia tu kwa redio, ya kwa TV, ya watu wakisema tu daktari ndo kusema.
Ni shiki yako hivi tu. Akiongea unamwekea.
Ya.
Niko live my friend.
Ya.
Niko live. Sema nisikie. Nianze na wapi?
Anza tu, mimi nilikuwa nataka nikuweko tajiri kiasi kwa upande moja huku kuna bro yangu ananisumbua huku nyumbani kwa maneno tu ya shamba tu. Na nilikuwa nataka nikuweko tajiri kama nishafanya kitu ya ile kitu ya kumtoa hiyo.
Ya kufanya nini?
Ya kumtoa angalau nikuwe tajiri.
Kumtoa.
Ya.
Aame kwa shamba ama afanyiwe nini?
Kaa ni kummaliza tu ama aende mbali ama aende vitu kaa hizo.
Ah, ndugu yangu wewe unataka kumaliza ndugu yako kwa sababu ya shamba.
Saa unajua sasa ninajua natafuta utajiri kiasi.
Najua tamaa ni mbaya. Utajiri ikuchangi hivyo.
Ah,
Maoni ni mingi, kuna njia mingi ya kufaulu, si ya kuua ndugu yako.
ya kama
Wewe mwenyewe hakuna mbinu ingine unaweza tafuta hata kazi nini nini,
saa unajua saizi saa unajua saizi ni kutafuta pesa.
hata biashara.
Kutafuta ni pesa kwa njia zote.
Tafuta sasa umeona hiyo ndio njia peke yake.
Ah, nimeona hiyo ndo njia fupi yenye naweza nikatumia.
Sema mimi mita yangu inaniambia hapo huwezi faulu.
Yeah. Wapi sasa penye naweza yeah.
Kitu ya kwanza mimi siui mtu
Ah,
unless uko na kitu ingine unataka kufanyiwa.
kitu ingine yenye nilikuwa nataka, niko na mama fulani huwa nataka kama unaweza mfunga angalau anipende, labda naweza kuwa tajiri juu ni mtu wa mali.
Unataka mama sponsor ama
Hata sponsor tu pia yawezekana pia.
na bibi yako wapi?
Ah, sina bibi bado.
Ai, una bibi na unataka sponsor my friend, hiyo si ni kupotea.
Inua hivi.
Sasa unajua ni kutafuta utajiri ango. Unajua ni kutafuta utajiri.
Ni kama kutafuta mpango ya kando na una bibi, huyo sasa ndiye atakuwa bibi yako.
Bora utajiri.
Juu unajaribu sana, maoni inakubaliwa, lakini hiyo mama ni mwenye unasema anaonekana hapa anaitwa Margaret.
Ah, eh. Eh.
Jina yake ni Margaret
Ah, hapana.
ama Margaret ni nani?
Ah, huyo namfanyanga tu kazi.
Oh,
Ya.
sasa unataka akuoe ama wewe ndio unamuoa?
Ah, namfanyanga tu kazi lakini natafuta utajiri.
Akupende, akuoe ama wewe umuoe?
Mi sitaki hizo vitu, mi nataka tu as long as tu nimepata utajiri, lakini nataka pesa.
Unataka tu pesa kwake.
Yeah.
Sasa atakupeaje pesa kama mchaoana?
Namtafutia tu sana, nafanyanga kazi.
Sawa, nimesikia. Kitu ingine maybe?
Kitu ingine yenye naweza nikaona, labda tu unajua hii hali ya saa hii ni ngumu.
Hali ni ngumu aje na wewe ni kijana barubaru, unaweza fanya kitu yoyote, hata mjengo nini, kazi siku hizi ni mingi.
Kazi ni mingi lakini tunajaribu.
Unajaribu.
Yeah.
Wewe unataka tu mahali haraka haraka ikuje, uamke uko na gari saa hii yenye hujafanyia kazi.
Yeah. Najaribu jaribu tu.
Itoke wapi?
Itoke tu, si unaelewa watu siku hizi wako.
Sema hata ungesema nifungue nipate kazi ama, lakini wewe unasema tunataka uwe ndugu yako uchukue shamba, my friend.
Chai pia ni njia.
Hata inikesha anakusikia ako mahali anakusikia anafeel aje, siendi atatangulia kukumaliza achukue hiyo yako.
Ni yule mwenye ako Meru. Ni mwenye ako Meru.
Ya, ni wa kawaida tu huyo mwenye ako Meru huyo. Ya.
Imagine yeye atangulia kukumaliza, utafeel aje?
Ah, ni mbaya sana.
Usikia ako kwa mganga saa yeye anataka kukumaliza.
Ah, ni mbaya sana.
Ni mbaya, si ndio?
Ya.
Sasa hata wewe pia unaona unafanya mbaya.
Unatafuta pesa.
Ama kwako si mbaya. Unajua wanasema mkuki
Mkuki kwa nguruwe.
mkuki kwa nguruwe. Ukitunga nguruwe mkuki isikie uchungu, lakini wewe ukitungwa ni uchungu. Wewe unajisikiaje?
He, ni uju.
Ama sio hivyo, ni mkuki wote.
Ama inamaanishanga nini mkuki kwa nguruwe?
Alafu malizia.
Nyinyi mnaweza mkaniambia juu sielewi. Najua ukianza kitu lazima umalizie.
Si ndio?
Nimesema for example, wewe unataka uwe ndugu yako uchukue shamba. Utajisikiaje wewe ukisikia ndugu yako anataka kuue wewe achukue shamba? Wewe utafeel aje?
Ni mbaya sana.
Sasa wewe pia unafeel unafanya mbaya. Ama wewe kwako yuko tu sawa?
Hizi pesa ndo watu wanatafuta. Hizi pesa ndo watu wanatafuta.
Si hata yeye anaweza kuwa anatafuta pesa ama anataka hiyo shamba yako. Ndio nasema mkuki kwa nguruwe ni uchungu kwa mtu.
Ah, haina noma. Sasa utanisaidia aje?
Sasa kuhusu huyu
Weka sound juu juu mdomo, microphone iko hapa.
mama my friend, sitaki nikudanganye. Inawezekana. Mnanipata kweli? Inawezekana. Inawezekana vizuri sana, but uko tayari?
Ah, bado
Uko tayari? Juu ifungwange bure, uko na kitu gani unasema hii nataka nisimame na hii daktari anifanyie kazi.
natafutako muda kwa.
Nini yenye umejipanga nayo yenye unasema unataka daktari anifanyie kazi? Unajua hata kanisani unasemanga naenda na hii sadaka na nifungulie baraka zangu.
Ah,
Wewe umejipanga namna gani?
nimejipanga tu na ng'ombe yenye sasa nikakupatia juu angalau ni faulu.
Unataka kunipea ng'ombe yote hiyo?
Ya.
Kabisa hutakuwa na huzuni ama uanze kusema ati sijui nini nini?
Sitakuwa na huzuni.
Uko serious?
Ya.
Ai.
Niko serious kabisa.
Ng'ombe, unataka kunipea ng'ombe?
Ya.
Huyo mama utachukua.
Sawa.
Ingalau anakushinda lakini si sana. Si ako na kitu kama miaka ngapi? Wewe uko na miaka ngapi sasa?
Sasa niko na kama 25 hivi.
25.
Ya.
Huyo mama nikiona hajafika 40. Si mnaweza ona?
Bora mi utajiri.
Wewe unataka mali ukae maisha mazuri.
Ya.
Inawezekana.
Asante mkubwa.
Inawezekana my friend, inawezekana.
Sawa.
But usiende ulale usingizi.
Sawa.
Kama hutaki muoane,
Ya.
Usiingieingie kwa kitu yenye haiwezekani.
Sawa.
Wewe enda hapo, nitakuambia vile utafanya.
Ya.
Na kama kuna pesa ama ni kazi atakutafutia.
Sawa. Ya.
Kulingana na umri naona inawezekana, lakini huyo mama ni mkubwa.
Ya.
Huyo mama naenda kukufanyia kazi, huyo mama akupatie kazi.
Sawa.
Hata biashara zake wewe uende usimamie biashara zake.
Ya.
Sawa sawa.
Sawa.
Si ati muende muoane, huyo mama mwezi oana, itakuwa ni heshima mbaya, si mtu unaweza peleka kwenu.
Ya.
Mtu anaoanga bibi aenda aonyeshe wazazi.
Ya. Ya.
Ukienda kuonyesha wazazi huyo mama, si utalaaniwa?
Italaaniwa kabisa.
Hata utafukuzwa kwa boma.
Ya.
So huyo mama atakupea kazi.
Ya.
Na hii ng'ombe Umenipea na roho moja, lakini sitaenda nayo.
Yeah. Sawa.
Hiyo ni jasho lako my friend.
Yeah.
Utanitafutia tu fare ya kunirudisha mahali naenda.
Sawa. Sawa mkuu.
Ko sawa?
Sawa.
Kitu kingine maybe nikimaliza, juu niko naenda mbali sana saa hii.
Ah, mkubwa, hiyo venye umefika hapo, umefika kwenyewe kabisa. Sina ingine ya kuongezea.
Na mkionana
Yeah.
akikupatia kazi usimamie, usiweke ukora tafadhali.
Yeah. Yeah. Sawa. Yeah.
Fanya kazi na roho moja, utaenda kufanikiwa.
Yeah. Sawa.
Mambo ya ndugu yako sijui nini nini, achana nayo.
Sawa. Yeah.
Ndio nilianza nikisema mkuki ni mzuri kwako ama kwa nguruwe, lakini ikikuja kwako ni uchungu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Wewe unataka kumfanyia mbaya, na yeye ukisikia anataka kukufanyia hivyo unaona ni mbaya.
Taona vyo. Yeah.
Sasa si ni mbaya basi. Kaa ni mbaya ni mbaya, tuachane nayo.
Ni mbaya. Ni mbaya. Yeah.
Tutafute kitu yenye itakusaidia, yenye hata mtu akisikia anafurahia, anajivunia, anasema tuko na kijana kwa hii area, si ndio?
Yeah. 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 Yeah.
Wewe ubarikiwe sana, unitafutie fare.
Wewe pia ubarikiwe.
Mambo ya ng'ombe hiyo nimecancel.
Santa. Yeah.
Mambo ya kuoa ya huyo mama nimecancel.
Yeah. Yeah.
Uende hapo muombe kazi, atakupea na atakupenda, atakupea chenye unataka.
Yeah. Yeah.
Haya, ile mambo ingine, mambo ya bro tumecancel.
Tumecancel. Sawa.
Sawa sawa.
Nimeshukuru.
Barikiwa sana bwana, ngojea simu yako.
Sawa, wewe pia.
Akikupea kazi utanipigia simu nakwambia vile utafanya.
Yeah.
Una mtu mwingine Chwele hapa?
Chwele tuko na watu wawili.
Si uwapigie.
Kuna mama baba yake ni mgonjwa, tunaenda hapo saa hii. Hiyo ni mambo ya uchawi pia. Ndio niondoe hiyo uchawi, huyo mama anateseka sana.
Na Machakos. Na Machakos.
Machakos mpaka kesho. Twende tumalizie huyo mgonjwa. Alafu
Na Mombasa je? Waambie.
Mombasa mpaka weekend. Weekend Mombasa, naingia Mombasa, tuende mpaka Kilifi, Malindi.
Lamu.
Tutarudia Mariakani.
Na Lamu.
Lamu ni mbali. Hiyo tutapanga kwanza. Mariakani ndio naona niko na watu huko wamenisubiri.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Jipanga haraka uniona hapa.
Asante sana.
Safi.
Haya.